Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo ku kwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna habari ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii na haswa wananchi ama wakazi katika kaunti ya Siaya kuhusiana kuuliza gavana wao James Orengo yuko wapi. Sasa hivi kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa kuhusiana aliko gavana James Orengo wa kaunti ya Siaya, na tumeshuhudia wakazi wakitaka kujua mbona gavana wao haonekani. Tusikize.
Speculations are ripe, and we have come to petition this assembly to ensure that this speculation from the citizen of Siaya comes to an end by somebody coming to address the same. Where is the governor? Where is the deputy governor? The citizens of Siaya are concerned that for the last 1.5 months, both the governor and his deputy have not been seen in public performing their duties as envisaged. They have not been seen in public, and the citizens are gossiping because there's no information coming from either the executive or the county government as to where these two holders of very important office of the governor of county government of Siaya are. In the course of the absence of these two holders of the office of the governor, the speaker of the county assembly of Siaya has been seen to be attending functions in the county, which is okay, but he has proceeded also to perform, to execute functions that are meant for the executive. And the third thing is the citizens are concerned because by the speaker performing duties that are meant for the executive, there is an obvious conflict of interest because he is not going to, he can't pass the budget, he can't execute functions of the executive.
Umesikiza wakazi wa kaunti ya Siaya wanataka kujua ni wapi James Orengo yupo ambaye ni gavana wa kaunti hiyo. Lakini sasa kulingana na gazeti la The Star limeweza kuchapisha habari kuhusiana aliko James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya. Wameweza kuandika hivi: Revealed Orengo in United States for medical treatment. Kwa hivyo kulingana na gazeti la The Star wanasema ya kwamba gavana James Orengo yuko katika taifa la Marekani kupokezwa ama kuhudumiwa kimatibabu. Sasa kile ambacho kiliweza kusababisha Wakenya na wakazi wa kaunti ya Siaya kuuliza Orengo yuko wapi, tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 alikuwa katika ikulu ya Kenya akiwa na viongozi wengine kutoka eneo la Nyanza. Tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu Orengo alionekana akiwa kwa seneti, actually he appeared before a Senate committee, lakini baada ya hapo Orengo hajaonekana. Lakini kulingana na gazeti la The Star ni wazi kwamba tarehe 25 mwezi wa 6 James Orengo aliweza kuondoka nchini kupitia uwanja wa kimataifa JKIA kuelekea taifa lile la Marekani kutibiwa. Kwa hivyo in short, sasa hivi vile kuliko kaunti nayo imezungumza ama usimamizi wa kaunti ya Siaya nayo imezungumza. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke, kwa sababu tunachanganua ili kujua ukweli halisi wa mambo, limeweza kuchapisha ya kwamba Governor James Orengo attending to private matter, Siaya County clarifies absence. Yaani wamekubali tu James Orengo hayupo. James Orengo yuko katika taifa lingine kando na taifa letu la Kenya. Na kuomba tu unapoendelea kutazama hii kanda, ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. In short, Number one, James Orengo hayupo katika taifa la Kenya. Wale ambao wamekuwa wakiuliza Gavana James Orengo yuko wapi? Sasa kufikia sasa hivi tumejua number one, James Orengo ambaye ni gavana hayupo katika taifa la Kenya. Number two, kulingana na The Star, Orengo ni mgonjwa, yuko katika taifa lile la Marekani kupokea matibabu. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakisema ya kwamba Orengo amejiuzulu, maana tulishuhudia barua ingine ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba James Orengo ameamua kujiuzulu. Na wakati nilifanya uchanganuzi, nilisoma ile barua, ingawa ilikuwa gushi, hapo katikati ilikuwa inazungumzia kwamba Orengo hali yake ya kiafya sio nzuri, lakini sasa imethibitishwa kupitia The Star kwamba Orengo ukweli halisi wa mambo ni mgonjwa, anaendelea kupokea matibabu akiwa katika taifa lile la Marekani. Kumaanisha Orengo hajajiuzulu, Orengo yu salama, Orengo ni mgonjwa kulingana na The Star, yuko katika taifa lile la Marekani, na Orengo ndiye gavana halisi katika kaunti ile ya Siaya. Wale ambao wamekuwa, ndio maana chochote ambacho tunakiweka hewani lazima tuhakiki kabla ya kuwafahamisha. Niliona mitandao ingine ya kijamii hapa walikuwa wanakuwa na madai mengine kwamba Orengo amewekewa sijui sumu. Hayo mimi sikuwa nayaelewa. Lazima tuhakiki kabla ya kuleta habari zozote katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kwa sababu sisi hatukuwa na evidence ya kuonyesha aliwekewa sumu ile ambayo baadhi ya wale ambao wa kimitandao walikuwa wanadai. Kwa hivyo Orengo yuko katika taifa lile la Marekani kupokezwa matibabu. Hiyo ndiyo habari sasa hivi tunayo, ni siri ambayo imeweza kufichuliwa kupitia gazeti la The Star. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza vile hali ilivyo ya James Orengo kupitia gazeti la The Star. Na kuomba tu unapoendelea kutazama hii kanda, ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Na unapoendelea kutazama, tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama kama njia moja kutukabidhi like. Na sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.